Jitihada za kufufua utalii katika kaunti ya Embu, washikadau kwenye sekta ya utalii na michezo wameandaa mashindano ya magari almaarufu 4x4 Challenge. Mashindano hayo pia yananuia kutumika kama maonyesho katika tamaduni za Kiembu. Ian Kitani na mengi zaidi.
Washikadau hao wakiandaa maonyesho haya ya kwanza baada ya janga la COVID-19 walielezea kwamba mashindano hayo yananuia kuwaleta pamoja wenyeji na watalii kutoka maeneo tofauti, kwani sekta hiyo iliathirika mno kutokana na janga hilo.
Na siku ya leo tuko hapa katika Embu Festival. Ni festival ambayo tumeweza kuandalia wakaaji wa Embu. Na tuko katika Embu Kiritiri Road. Ukipita na hiyo njia after Don Bosco opposite the Hospice. Tuko hapo siku ya leo na hapo ndio tunawafanyia Embu Festival. Embu Festival ni kuhusu utamaduni wetu kama watu wa Embu. Ni siku ya kuleta watu wa Embu pamoja, kusherehekea mambo ya mziki, mambo ya chakula za kitamaduni na mambo ya our culture kama watu wa Embu.
Vilevile, washikadau hao waliandaa mashindano ya magari ya 4x4 wakiwasihi kina mama na wasichana kujihusisha zaidi katika mashindano hayo ya magari.
The lady was very impressive today. She's called Mwende. Did a good job, and we're trying to get more ladies into the sport. The sport itself doesn't have ladies. Mwende is one of the few. Actually, the only two, Mwende being one of them that we know of. So we are hoping that we can be able to inspire more women, encourage more girls to actually come and join the sport and enjoy it.
Madereva waliohudhuria mashindano hayo walielezea furaha yao kwa kurejea kwa mashindano hayo ya magari, huku wakielezea changamoto walizokumbana nazo kwenye awamu ya kwanza, wakitumai kuhudhuria mashindano zaidi siku za usoni.
Jina naitwa Mwende Mwaniki. Niko na gari ya Mitsubishi Pajero. This is my second time to do this. The first time was last weekend in Nanyuki. It was so challenging because it was muddy and I had a faulty car. Today also I still had a challenge because my car is not that good. Lakini nimejaribu.
Ian Keitani, Look Up TV.